Mayahudi ambao katika Suratul Fatiha ambayo ndani yake ina aya 7, miongoni mwa aya hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea aya anayotaka tumuombe yeye. Aya yenyewe inasema ihdina siratal mustaqima, tunakuomba ya Rabbi utuongoze katika njia iliyonyoka. Siratal ladhina an'amta alaihim, njia iliyonyoka ni ya wale ambao kwamba au wamepita wale ambao kwamba an'amta alaihim, wewe umewaneemesha juu lao. Watu hao wanaelezwa katika tafsiri mbalimbali kuwa miongoni mwao ni mitume, mashahidi na watu wema waliotangulia. Lakini akatuelekeza Allah tabaraka wa taala tumuombe asije akatuacha tukaongoza katika njia ya wale ambao wamepotea. Akatwambia tuseme ghairil maghdubi alaihim wala dhallina. Tunakuomba ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, usije ukatuacha tukafuata njia ya wale waliopotea, tukafuata njia ya wale walioghadhibikiwa. Walioghadhibikiwa ni Mayahudi, waliopotea ni Manaswara. Sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria kwa ummati Muhammad. Bila ya kuisoma sura hii katika swala, swala itakuwa haikuswihi, labda itakapokuwa huyo aliyekuja katika swala ni masbuki, au itakapokuwa ndiyo kwanza anaingia katika Uislamu, hajapata muda wa kuisoma Suratul Fatiha kwa mashekhe au kwa walimu mbalimbali, au alikolelewa ni mbali na wana wazuoni, kwa hivyo bado hakuweza kuijua Suratul Fatiha, ndio anaruhusiwa asome sura nyingine au asome aya nyingine au alete dhikiri au tasbihi katika muda ambao anadhani angelikuwa anaisoma Suratul Fatiha ingelikuwa ni sawasawa na dhikiri na tasbihi alizozileta. Sura hii ameifaradhisha kwetu Allah tuisome katika kila swala kwa haya ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kushikamana na njia ya wale wema waliotangulia. Alipotwambia ghairil maghdubi alaihim wala dhallina, anatufahamisha kwamba watu hawa ni wakorofi na walioghadhibikiwa sio wengine ni Mayahudi.